Nazi siku zote haiwezi kushindana na jiwe. Alafu ukumbuke wewe ni mke wangu mimi. Kama unahisi ndoa hii imekushinda, basi nyoosha maneno. Kama unahisi mimi sikufai tena kwenye maisha yako, nyoosha pointi. Lakini sio kwamba unanilaza mimi macho nashindwa kupata usingizi, sielewi umepatwa na nini, umeumia, nini kimekukuta, napiga simu zangu haushiki. Unimudu kiasi hicho kufanya yote haya mimi ni kutafuta stara ya ndoa yangu. Kwa usifikiri unanimudu kukaa kimya mimi. Usifikiri unanimudu ninapokuomba mimi msamaha kwani unanimudu. Nilikuwa na uwezo kama mwanaume kufanya chochote, maana mimi ndani ndio mfalme. Heshima naomba ifuate mkondo wake tafadhali. Kunilalia nje, hii ni mara ya pili unaifanya, iwe ni marufuku kwangu. Nataka kujua ulikolala.
Nililala kwetu. Sema nilishindwa kutoa taarifa kwa sababu wakati natoka hapa naelekea kwa mama, simu ilizima chaji njiani. So nilipofika kwa mama nikaenda kuweka simu chaji kwa jirani kwa sababu unaelewa kwa mama umeme ni wa shida. So nikachelewa kwenda kuichukua kwa sababu si unaelewa kwa mama mizunguko, kazi nini, muda ukawa umeenda. Nilipokwenda kuifuata simu nikakuta wamelala. Nilishindwa kuwagongea mlango kwa sababu usiku ulikuwa umeingia sana. So nikaenda kulala tu.
Nisikilize. Siku zote chura anapenda sana maji, lakini sio maji ya moto. Usije ukatamani kunijua upande wangu wa pili. Nitakufanya ndio kitu kibaya ambacho hujawahi kufanywa. Alafu unachokitafuta wewe, ndoa yangu mimi hii na wewe, mmoja aende kaburini.
Baba, hutaki kuingia hata ndani mwanangu?
Ah, mama usijali, nitaingia siku nyingine.
Mwanangu, karibu hata utie baraka, nijue mwanangu amekuja kunitembelea leo.
Asante mama, nitakuja kuweka baraka siku zingine. Oh, mama, nimekuja kwako, kuna jambo nataka kuzungumza na wewe, lakini nitaomba unisamehe kidogo kwa sababu pengine nikawa na kuvunjia heshima, lakini sababu ni mtoto, naamua kulalamika kwako aiza kuuliza. Hapo nyuma kama wiki moja hivi mbili, nilikuwa nimegombana na mwenzangu, tukatofautiana kidogo kulingana na kwamba naamini katika ndoa hamwezi kuishi kama malaika pia. Kidogo tuligombana na mwenzangu, lakini baada ya kugombana na mwenzangu, mimi ndio nilikuwa nimemkorofisha. Namaanisha kwamba kuna rafiki yangu mmoja alikuwa amenipigia simu niende siku ya kuzaliwa kwa rafiki yake, lakini kufika pale nikakuta mtu anayezaliwa ni mtu ambaye nilikuwaga naye na mahusiano kipindi cha nyuma. Kutaka kuondoka watu pale wakanisi, bwana, kuachana sio ndio ugomvi, sisi bado ni wanadamu, hata kama mliachana mwisho wa siku nyie ni watu, kuna maisha mengine yanaendelea. Nikaona si mbaya kweli, mimi nikakaa.
Lakini muda ulivyokwenda, wakati wa kuagiza vinywaji, mimi sikutaka kuagiza pombe kwa sababu nilikwisha kuacha. Nilichokifanya mimi nikaagiza Coca-Cola. Huwezi amini mama, nilipokunywa ile Coca-Cola, baada ya dakika 5 tu kichwa kikawa kizito, baadaye nikajikuta nimepoteza fahamu. Uzuri marafiki zangu wengine na watu wengine walikuwepo. Nimekuja kuamka asubuhi, nisharudishwa nyumbani. Sasa kibaya zaidi, baada ya kurudi nyumbani, zile nguo ambazo nilikuwa nimevaa, mke wangu wakati anazikusanya aweke sawa, vikadondoka vitu ambavyo mara nyingi vinatumiwa na mwanamke na mwanaume akiwa amekwenda kwenye nyumba za wageni au kujilinda na maradhi. Vilipodondoka vile, mke wangu akapaniki sana. Nikaona na haki, kwa sababu hata ningekuwa mimi ningepaniki. Na nilivyomwelewesha akawa haelewi kabisa kama vile vitu sijaweka mimi, sijatumia mimi. Nikaona pia na haki. Kwa nikazidi kumuomba msamaha na muomba msamaha, lakini mke wangu haelewi. Kibaya zaidi mama, mke wangu baada ya siku kadhaa akalala nje ya ndoa. Nilipokuja kumuuliza ni kwamba anasema nililala kwenye birthday ya rafiki yangu nikashindwa kurudi nyumbani. Nimekuja kumuuliza ni kama amenilipiza, akaniambia mbona ulilala nje na ukanirudia na hiki kitu. Nikaona pengine ni hasira, ni kweli amefanya lile tukio. Mama, mimi nikazidi kuwa mpole. Kibaya zaidi, siku ya jana nimemtafuta mke wangu, piga simu mpaka saa 11 asubuhi mke wangu apokee simu. Saa 2 mke wangu anarudia nyumbani. Kwa hiyo ina maana mke wangu leo amelala nje, amerudi asubuhi nyumbani. Nilipokuja kumuuliza ananiambia kwamba nililala kwa mama. Kwa mama. Na kwa nini ulikuwa upokei simu? Simu nilichaji kwa jirani, unajua kwa mama umeme unasumbua. Sikulizika na majibu yake. Nikasema kwa kuwa tabia ya kulala nje ameanza, huyu hajalala kwa mama. Hebu nikamuulize kwanza mama kwamba je, ni kweli alikuja kulala huku?
Acha niongee ukweli mwanangu. Mimi ni mtu mzima, sihitaji kuongea uongo. Ninatengeneza na Mungu ili nione kesho yangu. Mkeo hajawahi kuja kulala kwangu hata siku moja. Tangu nimefunga ndoa hajawahi.
Kwa hiyo hajalala huko.
Hajalala baba. Huo ndio ukweli wangu mimi kutoka moyoni. Yule ni mtoto wangu na wewe ni mtoto wangu. Siwezi nikamtetea pale anapofanya ujinga. Hapana. Hajalala kwangu. Hiyo dhambi siitaki.
Basi. Sawa mama, hakuna shida. Ni hilo tu lilinileta kwako. Samani lakini kama nitakuwa nimeenda tofauti. Samani mama.
Bila samani mama, pole.
Asante mama. Basi mimi naenda kazini.
Pole.
Asante. Kawaida mama, kawaida, hatuwezi kuishi kama malaika. Usijali mama, asante.
Uwe na amani lakini mwanangu.
Sana.
Nilimwamini rafiki kama ndugu, kumbe kidonda. Ndugu nilijigamba kumtambulisha mke wangu.
Mke wangu, unajua kuna kitu bado kinanikosesha amani.
Kitu gani?
Ukweli uko hivi. Wewe hukulala kwa mama. Hukulala kwa mama wewe.
Mbona mume wangu nililala kwa mama?
Mke wangu, ukiongea uongo, ukiongea ukweli, ninakujua vizuri mke wangu kuliko unavyofikiria wewe. Na nimeishi na wewe kwa muda mrefu sana. Hivyo ukidanganya, sura yako inaongea kama umedanganya. Na ukisema ukweli, sura yako inazungumza kama hiki umesema ukweli. Kuna muda mwingine jitahidi kuzungumza ukweli, kwa sababu ukweli humweka mtu huru. Na mimi na ndio maana katika kosa langu najaribu kukwambia ukweli, japo wewe unaamini ndio uongo. Hebu jaribu kuzungumza ukweli. Wewe ulilala wapi? Kwa sababu hii ni mara ya pili unalala nje.
Ukumbuke wewe ni mke wa mtu. Isiwe furaha kwako, lakini ndani unaleta maumivu. Wewe ni mke wangu ati. Kwani umeshindwa kuwa na discipline hata kidogo? Umekosea, zungumza ukweli. Wewe ulikuwa wapi? Hebu sema, ulilala wapi?
Ni kweli mume wangu. Unajua yale matukio bado yananirudia sana kwenye akili yangu.
Matukio gani yanajirudia kwenye akili yako? Yale ambayo yametokea juzi kati?
Mume wangu, vile vilivyotokea vinaninyima amani kabisa. Ndio maana mimi nilishindwa kulala na wewe. Nikaenda nikachukua chumba lodge nikalala.
Come on baby. Mbona unaongea vitu ambavyo haviko serious? Eh? Umelala baada ya tukio lile ukawa unalala na mimi. Ina maana wewe kadri siku zinapozidi kwenda ndio tukio linazidi kukuumiza, sio likupunguzie. Eh? Sasa mimi nikwambie tu. Hainiingia akilini kwamba mke wa mtu ambaye upo kwenye ndoa uende ukachukue roji ulale peke yako. Hakuna ambaye utaweza kumwelewesha na akakuelewa. Hivyo mimi nitataka tu kukuelewa ili mambo mengine yaishe. Lakini hicho kitu unachokifanya hakiko sawa. Nikueleze kitu, ukijue hiki. Hapo ulipo unafanya kwa juhudi zako zote, kwa nguvu zako zote kuvunja ndoa yako kwa mikono yako. Kwamba mimi ni mkosefu, ndio nimekukosea wewe, ndio maana naomba sana msamaha, japo kile kitendo sikufanya, ila kwa kuwa wewe unalazimisha msamaha ni uombe, ndio maana nasema nilikosea, sawa, lakini ndio si unanilipa hayo, utakuja kulipa vitu vingine, kwa sababu anayetafuta anapata, anayebisha anafunguliwa. Ukiita utaitikiwa tu, ila angalia usije ukatupa jiwe gizani alafu ukapiga watu, wakati dhamira yako ni kulitupa tu lile jiwe.
Amna mume wangu, naomba nisamehe. Samehe, haitajirudia tena.
Naona kabisa furaha ya ndoa yako naenda kuipoteza mwenyewe.
Nimekuita hapa kukuuliza jambo moja tu. Tangu umeolewa, ni lini umekuja kulala kwangu? Naongea na wewe. Tangu umeolewa, ushawahi kuja kulala kwangu? Hivi wewe ni mtoto wa aina gani? Na usiangalie chini, hebu niangalie. Naongea na wewe. Hivi kwa nini unazalilisha familia? Kwa nini unanizalilisha? Kwa nini unazalilisha ukoo? Hivi kwa nini unanitukanisha mimi wewe? Ndivyo tulivyoagana. Nikakwambia unavyoenda kwenye ndoa, nenda kalale nje. Kalale kafanya unavyojua. Ndio nilikwambia hivyo. Naongea na wewe. Hivi mtoto wa aina gani?
Lakini mama, yeye ndo alianza kulala nje.
Wewe. Kwa hiyo unashindana na mwanaume. Anachokifanya mwanaume na wewe unakifanya. Sikia nikwambie. Ndoa au mwanaume ni kichwa cha ndoa na ni kichwa cha nyumba. Mwanaume huwezi kushindana naye. Inabidi wewe mwanamke ushuke. Sio mwanaume anapolala nje na wewe ulale nje. Kama analala kazini kashindwa kurudi. Kwa hiyo anaposhindwa kurudi kutoka kazini na wewe unaamua kwenda kulala nje, si ndio? Na ndivyo tulivyoagana mimi na wewe. Wewe ndio kumrekebisha mume wako. Wewe ndio kumtengeneza mume wako.
Yale ambayo alikuwa anayafanya ayaache. Sio wewe ndio unakuwa chachu zaidi ya kumtia chachu mwanaume azidi kufanya vitu kama hivi. Na ingekuwa wewe sio chachu, usingetoka na wewe kulala nje.
Hapana mama, alilala nje tena mpaka alikuja na kondomu.
Sasa kama alikujia na kondomu, uone kama huyo mwanaume anajilinda? Mshukuru Mungu kwamba ni mwanaume anayejitambua. Je, wewe ulivyokwenda ulienda na kondomu? Ulitumia? Ngoja nikwambie mwanangu, huyo mwanaume unayosema ni mchepuko, anakuchepua kwa sababu uko kwenye ndoa. Hana gharama yoyote na wewe. Mwenye gharama ni mumeo. Na kama ni marafiki, hao marafiki pia wanakupenda kwa sababu uko kwenye ndoa. Achika uone kitakachokukuta. Na utakapoachika utakuta nafasi tayari ishabanwa. Kila mtu anataka uachike, pengine yeye aende akakae. Hivi uone wanawake wenzio wanavyohangaika? Uone mabinti wenzio wanavyoteseka? Wewe Mungu kakupa bahati, kakupa hicho kibali cha kupata mume. Mwanangu, unashindwa kushukuru. Eti unachepuka, unashindana na mwanaume. Nani alikwambia mwanaume anashindana na mwanamke? Mwanaume atabaki kuwa mwanaume na wewe utabaki kuwa mwanamke tu. Kikubwa ni kushauriana na mume wako pale anapokosea, kushauriana na kujengana. Na mtu mkubwa wa kujenga ndoa ni mwanamke. Unapoteza ndoa yako kwa upumbavu wako na kwa mkono wako mwenyewe. Pumbavu wewe. Unajiona uzuri, kuna wazuri zaidi yako ambao wanatafuta ndoa na hawaipati. Shukuru Mungu sana. Shukuru Mungu sana.
Lakini mama, alipokuja kwako, kwa nini usingemwambia tu kwamba nililala huku?
Kwa hiyo mimi nibebe madhaifu yako? Kwa hiyo mimi nibebe matusi, si ndio? Kwa hiyo mimi nije nionekane kwamba nimekutuma uende ukachiti, si ndio? Ili kama kutukana tunatukana wote. Hivi naomba nikuulize vizuri. Kwa mfano sasa hivi unalala nje, unamlipiza mume wako, umepata magonjwa huko, utamwambia nini mume wako? Naongea na wewe, unalipiza sawa. Na ndio mwanaume anafanywaga hivyo. Uone kama ni aibu. Mwili wako wewe, yani mwili wako ni daladala. Kwamba huyu akishuka basi mwingine anapanda. Ni kiti cha daladala wewe. Yaani wewe ni nyanya sokoni. Mtu anakuja angalia fungu hili linafaa, halifai, analiacha. Wewe ni mchicha unaotembezwa huko mtaani. Mtu anashika anatikisa, anarudisha. Ni wewe unatikiswa, unaachwa. Usijione kama una thamani. Hauna thamani kwa wanaume wewe zaidi ya mume wako aliyekuona thamani akakuweka ndani. Ulikuwa na wangapi? Ni nani alikuona thamani? Mbona katokea mtoto wa watu kakuona una thamani akakuweka ndani? Nikuulize jambo moja. Akikuacha, ukiachika, huyo unaenda kulala kwake, atakuona thamani wewe? Si atakuona nyanya tu na yeye pia atakuacha. Ataona mwanamke huna thamani. Kama mumeo umemfanya hivyo, hata yeye utamfanya hivyo. Thamani yako itaisha pale utakapoachika, ndipo thamani yako utakuwa huna.
Lakini mama,
Toka hapa!
Inalia yeye, anacheka na jaribu.
Sitaki kelele, sitaki kelele bwana.
Hebu nisikilize.
Sitaki kelele.
Sikilize. Ina maana uliona kwamba ukanidhalilisha kwetu, si ndio? Ulienda kumwambia mamangu ili iweje?